Nikukaribishe sana Saidi Mtanda katika mkoa wetu wa Mwanza. Umetoka katika mkoa wa Mara. Hatukupishana sana na mimi nilikuja mwezi wa 5. Nafikiri na wewe baada ya mwezi au miezi miwili ukateuliwa kuwa mkuu wa mkoa wa Mara. Na kukaribisha katika mkoa huu. Ni mkoa mkubwa, mkoa mkubwa katika nchi yetu kwa mambo mawili. La kwanza, kwa idadi ya watu ni mkoa wa pili baada ya Dar es Salaam. Lakini kwa maana ya pili ni mkoa ambao unachangia pato la uchumi, ni mkoa wa pili Tanzania baada ya Dar es Salaam pia. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais na mwenyekiti wa CCM Samia Suluhu Hassan kwa imani yake kubwa alionao ya kuniteua na halmashauri kuu kuthibitisha kuwa katibu wa NEC, Itikadi, Uenezi na Mafunzo wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Samia oye! Namshukuru kwa sababu amenirudisha nyumbani mahali ambapo nimekulia, naibu katibu mkuu, katibu mkuu, baadaye nikawa mweka hazina wa Chama cha Mapinduzi. Kwa muda niliotumikia chama ni mwingi kuliko katika serikali. Naondoka katika mkoa wetu wa Mwanza nikiwashukuru sana kwa upendo mkubwa mlioonyesha kwangu. Umoja ni ushindi. Kama ambavyo mlinipa mimi ushirikiano, naomba mpatieni Saidi ushirikiano. Swala la kusafirisha minofu ya samaki isiende tena Uganda, Kenya, tayari Mheshimiwa Rais alishaagiza. Shirika la ndege ya Tanzania wameshakubali kuweka nafasi kwa watu watakaosafirisha mizigo kutokea pale kwenye cold room ili mapato yaendelee kuongezeka, badala ya sasa minofu yote ya samaki inasomeka inatokea Kenya. Kwa hiyo hilo nalo ni muhimu sana kulipa msukumo mkubwa. Lakini pia fuatilia swala la utalii. Mwanza hapa ni hub. Niliunda kikosi kazi cha kutengeneza mkakati wa kukuza utalii katika mkoa wa Mwanza. Kwa hiyo naamini utaendelea kulisimamia hili jambo.
Sijaja hapa kuanza upya, nimekuja hapa kuendeleza yale yote ambayo mtangulizi wangu Mheshimiwa CPA Amos Makalla alikuwa akiyafanya hapa Mwanza. Kwa hiyo nimekuja kujenga juu ya msingi ambao tayari ameshauasisi. Toka nilipopata uteuzi amekuwa akinielekeza mambo mengi na mbalimbali. Lakini pia ameniachia kitabu kikubwa sana kina kurasa zaidi ya 300. Na mimi nimekipitia hadi sasa nimefika ukurasa wa 100, bado sijakimaliza. Yale yote CPA uliyoyaelekeza kwanza nimeyapokea na nitayasimamia. Lakini yale ambayo ulishatoa uamuzi, nataka niseme sitaurudia uamuzi huo kwa sababu uliutoa ukiwa mkuu wa mkoa halali na ilikuwa ni maamuzi halali ya serikali. Mimi nakuja kuyapokea mapya ambayo hayakutolewa uamuzi, nianzie hapo kuendelea mbele. Lakini pia niwaombe ndugu zangu, dua na sala zenu katika kazi zangu. Miradi ya kimkakati ulionikabidhi Mheshimiwa, nimeisoma vizuri na nimesoma kitabu ulichonikabidhi ambacho ilikuwa ni hotuba yako kwa Rais, ambacho umeandika summary nzuri sana. Kwa hiyo nitaisimamia kama ambavyo umeniagiza.
Mkoa wa Mwanza, ndugu yetu Saidi Mtanda. Mwanza sio mgeni, wewe ni miongoni watu wetu wa karibu sana katika mkoa wa Mwanza, karibu sana. Mheshimiwa Makalla, Mwanza tutakukumbuka. Sisi wabunge wa mkoa wa Mwanza hatuna shaka, sisi kazi yetu ni kumsaidia Mheshimiwa Rais Kusaidia kero za wananchi. Lakini Mwanza sio kwamba tumemaliza matatizo, bado matatizo tunayo, changamoto tunazo nyingi, kero za wananchi bado hazijaisha, zinaisha mijini tu, kule kwenye vijiji, kwenye kata, wakuu wa wilaya wanaendelea kufanya kazi hizi. Lakini hivi tunavyozungumza, pamoja na wakuu wa wilaya kuzunguka, lakini bado nafasi ya mkuu wa mkoa ukionekana kwenye kusikiliza hizi kero, wananchi wataridhika sana.
Mwenezi, naomba ufikishe salamu kwamba sisi wana Mwanza tumepokea uteuzi wako kwa furaha na shangwe kubwa sana. Imani hii aliyotupa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, mwenyekiti wetu wa Chama cha Mapinduzi, tunashukuru sana. Umwambie wana Mwanza uteuzi wangu wameupokea kwa furaha kubwa sana, kwani tumeshirikiana na wewe vizuri kwenye miradi ya maendeleo mbalimbali kama ilivyosemwa. Sababu ya muda sitaki kuitaja. Umekuwa ni msimamizi mzuri kwenye sekta zote, miradi mikubwa ya kimkakati ambayo imeletwa hapa yote umesimamia vizuri, kusikiliza kero za wananchi umesikiliza vizuri. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa ndugu Saidi Mtanda, nami naomba sasa nikukaribishe Mwanza. Mwanza kama ulivyosikia, sisi chama na serikali tunafanya kwa karibu, na mambo mengi umesikia kwenye taarifa utazisoma za utekelezaji wa miradi. Kwa hiyo nikuhakikishie sisi kama Chama cha Mapinduzi tutakupa ushirikiano mkubwa kama tulivyokuwa tunampa CP Amos Makalla.